Naam, suala jingine linasema leo kutokana na ilmu za kimagharibi wanawake hupandikishwa mbegu za kiume bila ya kujamiiana na mwanamke anazaa au hupata uzazi kwa namna hiyo. Je, huwa amezini? Yani mwanamke anapewa mbegu za kiume katika tumbo lake na akashika mimba na kuzaa bila ya kukutana na mwanamume. Je, hiyo inahesabika kama ni zinaa? Jawabu ni kwamba bila shaka, yani hilo ni namna ya uzinifu, ni namna mojawapo ya uzinifu kama wanavyosema wenye ilmu, kwa sababu uzinifu umeharamishwa kutokana na madhara yake makubwa ambayo miongoni mwake ni kuchanganyika nasaba. Bila shaka huko katika nchi za kimagharibi hawachungi maadili ya kidini, ndio maana wakaamua kuweka mabenki ya mani, yani mabenki ya maji au mbegu za uzazi kwa ajili ya wanawake ambao wanataka kuzaa bila kuwa na waume. Hawana kabisa maadili ya kidini, na kwa kweli yani hilo ni katika matokeo ya watu kujivua maadili mazuri yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile watu wamekuwa sasa hawathamini tena ndoa, basi imefikia hadi wanaweza kufikia kwenda kutaka kuzaa bila kuwa na waume, na bila shaka hawezi kujua mtu yale maji au zile mbegu ambazo atapewa huyo mwanamke zinaweza zikawa za baba yake, zinaweza zikawa za kaka yake, zinaweza zikawa za ami yake, au yoyote katika maharim zake, au zinaweza zikawa hata za mwanawe, waliyadhu billah. Kwa hivyo bila shaka hilo linapelekea katika madhara makubwa, na miongoni mwa mambo ambayo zina imeharamishwa kwa ajili yake ni huko kuchanganyika nasaba. Na kama nilivyosema, wenye ilmu wanahesabu hilo ni mojawapo katika namna za uzinifu, waliyadhu billah. Kwa hivyo jambo hilo halifai na hilo ni haramu, na inaruhusiwa wanawake kupewa mbegu za kiume za mume tu. Mume wa mwanamke anaweza, ikiwa katika hali ya kwamba hawawezi kupata uzazi isipokuwa kwa njia hii, basi imeruhusiwa kwa masharti, na masharti yenyewe kwanza iwe hakuna yani njia yoyote ya kupata wao uzazi isipokuwa ifanywe namna hiyo, yani zichukuliwe mbegu za mume zipandikizwe katika fuko la uzazi la mkewe, na masharti yake iwe kama tulivyosema, pawe pana dharura hiyo, kwa maana watu wasifanye haraka, wanaweza kukaa kidogo miaka kwa wakati uzazi, lakini wasikate tamaa. Kuna watu wanachelewa, baada ya hapo Mwenyezi Mungu anawafungulia uzazi. Lakini ikiwa wameshakuwa wamekaa muda na madaktari waaminifu wameshawahakikishia kwamba hakuna njia nyingine ya wao kupata uzazi isipokuwa hiyo, basi hiyo ni sharti ya mwanzo. Na sharti nyingine, lazima zile mbegu ziwe za mume, na vile vile kwa upande wa mkewe iwe vile vile ni mbegu zake mwenyewe mkewe. Na sharti nyingine iwe zikishatumika hizo mbegu katika kuidunga hiyo mimba, basi mabaki pale pale angamizwe kwa kuchelea, yasije yakatumika kwa watu wengine. Kama tulivyosema, hilo halifai isipokuwa baina mume na mke. Kwa hivyo mbegu za yule mume zikishatumika, kinachobaki lazima ihakikishwe kwamba zinaangamizwa pale pale, zisije zikatumika kwa wengine. Na sharti nyingine ni kwamba hao wanashughulikia suala hili wawe madaktari waaminifu, kwa sababu waliokuwa sio waaminifu, kama tunavyosema, wanaweza wakazitumia mbegu zile kwa watu wengine, au sihasha hata wakateta mbegu za aliyekuwa si mume wa mwanamke huyo. Mwenyezi Mungu atulinde.
Wakaja wakasababisha yale yale ya kuchanganya nasaba au ya kuleta uzinifu uliokuwa sio wa njia ya moja kwa moja. Kwa hivyo kwa masharti hayo tu ndio imejuzishwa baina ya mume na mke. Ama kwenda tu mwanamke katika kama wanavyoita wao mabenki ya mbegu za kiume, jambo hilo bila shaka ni mojawapo ya njia za uzinifu na ni haramu, halijuzu. Bali mufti wetu mkuu katika Omani, Samah Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raa, aliulizwa suala la baina ya mume na mke, lakini ikiwa mmojawapo amefariki naye ni mume, ikiwa mume kafariki na huyu mke akaomba kwamba yahifadhiwe maji yake ili apate yani kudungwa nayo, apate ujauzito kutokana na maji ya mumewe baadaye, kasema vile vile hilo halijuzu, kwa sababu anapokuwa yule mume ameshafariki, basi na ndoa vile vile imemalizika, na akalihisabu kwamba hilo vile vile ni uzinifu, na huyo mtoto anayepatikana itakuwa si mtoto wa kisheria wa yule mume, na hatopewa nasaba yake kabisa, atakuwa sio mtoto wa kisheria, pamoja na kwamba ni maji ya aliyekuwa mumewe, kwa sababu yule mume ameshakufa, basi ile ndoa imeshakatika. Kwa hivyo haijuzu mwanamke tena kuchukua mimba ya maji ya aliyekuwa mumewe baada ya kuwa ameshafariki. Wallahu a'lam.